Baadhi ya mafundi seremala mkoa wa Tabora wametia shaka mpango wa serikali ya halmashauri ya manispaa Tabora kuwatengea eneo moja la kufanyia kazi, wakisema kwamba mpango huo utahatarisha uchumi wa wafanyabiashara hao.
Tuchukue sijui Tabora nzima wapeleke Ipuli maseremala. Kwa kweli swala, na mimi ningeliomba labda serikali tuangalie. Kwa mfano hii kata ya Kiloleni itafutiwe sehemu yake. Hii kata ya Ipuli ipewe sehemu yake. Nadhani kuna nafasi ziko wazi. Kwa mfano sisi hapa Kiloleni kuna sehemu ya Kanyenyela pale tungepelekwa pale, lakini sio wote tutoke, tunatoka, wengine watoke Masagala twende Ipuli, wengine watoke Mwanza Road, wengine wanafanyia kazi Igange, wanatoka Igange wamejenga kule, watoke kwenda Ipuli. Na huyu tu wenyewe ni changamoto kwetu sisi.
Hayo yamesemwa na Umoja Mafundi Seremala Tabora UMASE walipokutana na kuzungumza na mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Hawa Mwaifunga.
Kwa hili Mheshimiwa mbunge umesema la habari ya kuhama viwanda kuwa mtaani lina changamoto kubwa sana kwa namna moja ama nyingine. Mosi, Tabora hatuna sehemu ambapo tunakwenda kununua duka la mbao ambazo za kuchonga furniture tofauti na hizi mbao za kenchi ambazo wamepelekwa wote Ipuli. Lakini asilimia kubwa Tabora vijana wengi ni mafundi seremala ambao sasa ndio wamejiajiri na ambao wanakwenda kununua ni hizi ambazo watu wanaleta na magogo kutoka polini, wanakuja kuchana wanatuuzia mbao kwa bei nafuu. Lakini bado eneo lile ambalo wanatupeleka kwa wote pamoja kwamba Kipalapala au ni manispaa waende wote Ipuli, eneo ni dogo, lakini bado haitoshi. Kila kata, kila mtaa kuna afisa kata, yani mtendaji wa kata, kuna mwenyekiti wa mtaa, kuna mtendaji wa mtaa. Pengine ingependeza zaidi hawa viongozi wangetimiza majukumu yao, kwamba mwenyekiti wa mtaa ashirikiane na mtendaji wa mtaa kupeleka orodha ya mafundi mtaani kwake kwenye ofisi ya kata. Shida si mapato, kwamba mtaa mtakuja kuna mabenchi 30 wanatakiwa walipe kiasi fulani, wakabaki pale pale. Otherwise kama inashindikana, ndani ya kata hiyo moja wangetengewa eneo kama ulivyosema ndugu yangu kwamba ile eneo wakae fundi seremala eneo moja, kulikoni kuchukua wote wakakaa eneo moja. Nikisema Ipuli hawana soko lile ambao wanatumia kuuza mbao za Cyprus ni eneo la soko. Sasa maseremala wangapi wakakaa eneo lile?
Akijibu hoja hizo, mbunge wa viti maalum Hawa Mwaifunga amesema swala hilo linahitaji mjadala mpana wa wazi na mawazo shirikishi, na kwamba yeye kama mbunge atashauri mamlaka zinazohusika kukutana tena na mafundi hao na kusikiliza maoni yao kabla ya utekelezaji wa jambo hilo.
Mimi niwaombe, nitazungumza hili na mkurugenzi na nitamwambia, na nilitamani tuwe naye, lakini nafikiri amekuwa na majukumu mengine. Nadhani angekuwa hapa angesikia haya, ingesaidia zaidi kuweza kupata majibu mazuri. Wazungumze na afisa biashara, lazima wakutane na nyinyi ili muweze kujadiliana na mawazo yenu yasikilizwe ili muweze kufanya kitu hiki kimoja na wewe muweze kwenda sawa. Sababu hata ukisema kwamba wao ni serikali, lakini serikali na yenyewe inatakiwa itusikilize, sababu sisi ndio wenye nchi. Mwisho wa siku hakuna serikali bila. Kwa hiyo tukiwepo sisi ndio maana na serikali zinafanyaje, zinakuwepo. Na wakati wote mama yetu anasema, Mama Samia, kwamba wasikilizeni wananchi. Mkiwasikiliza mtaweza kufanya kile ambacho wao wamekifikiria. Kwa sababu mimi leo hawa nimeletwa kama mtendaji kwetu, mimi Musoma, mazingira ya Tabora mimi siwezi kuyajua, lakini kama sijamsikiliza mtu aliyoko Tabora kwa sababu tu mimi nimepewa mamlaka, simtendei haki yule mwananchi.
Katika hatua nyingine, Umoja wa Mafundi Seremala mkoa wa Tabora UMASE umemuomba mbunge huyo wa viti maalum kuwa mlezi wa chama hicho pamoja na kuwasaidia mambo kadhaa ili kuimarisha umoja huo. Kwa upande wake, mbunge Hawa Mwaifunga anasema amelipokea ombi lao kwa mikono miwili na ahadi nyingine kedekede.
Niwashukuru viongozi wa UMASE kwanza kwa kutambua uwepo wangu, Lakini pili, kwa kuona kwamba ninaweza kuwa ni sehemu ya UMASE, nami niseme kwa kinywa kipana mbele yenu kwamba nimekubali kuwa mlezi wa UMASE.
Mbunge wa viti maalum mkoa wa Tabora Hawa Mwaifunga yupo katika ziara maalum mkoani Tabora akitembelea makundi mbalimbali na kusaidia miradi ya maendeleo.